Kuna vitu ambavyo ukiviona kwenye tangazo lako basi ujue kabisa kwamba hiyo ni red flag, kwamba kuna kitu hakiko sawa katika hayo matangazo yako. Kuna hii episode ya siku ya leo nataka nizungumzie vitu vinne ambavyo unatakiwa kuvizingatia zaidi kwenye tangazo lako lolote ambalo unalirun ili uweze kugundua kwamba hili tangazo langu liko sawa ama kuna sehemu linahitaji changes kabla mambo hayajawa mengi. Kwa hiyo nitakupa baadhi ya mbinu ambazo huwa nazitumia binafsi kwa ajili ya kuweza kugundua vitu kama hivyo na kuweza kuamua sasa kwamba hili tangazo niliache ama niweze kulizima. Na issue kubwa ni kwenye hizi basic metrics ambazo zinaonyesha performance ya metrics, performance ya ad creative ambayo tunaitumia. Kitu cha kwanza ambacho huwa nakiangalia zaidi wakati wa kuangalia kwamba hili tangazo natakiwa niliache liendelee ama niweze kulifanyia maboresho ni reach. Nitakuja nitaangalia reach, tangazo langu limeweza kufikia watu wangapi, and then nitakuja nitaangalia impression yake limeweza kuonekana mara ngapi, and then nitakuja nitaangalia link clicks, kwamba watu wameweza kuclick wangapi, na mwisho kabisa nitaangalia conversion. Hivi vitu vinne: reach, impression, link clicks pamoja na conversion. Yaani hapa nitaangalia ili ya kwanza ambayo nakwambia reach ni idadi ya watu ambao wameweza kufikiwa na hilo tangazo langu, especially accounts ambazo zimeweza kufikiwa na hilo tangazo langu, and then impression namna ambavyo tangazo limeweza kuonekana kwa hizo account ambazo zimekuwa reached, and then nitaangalia link clicks, wale watu ambao wameclick baada ya kuwa wameliona tangazo langu, and then mwisho kabisa nitaangalia how much have been converted kwenye hili tangazo. Hii ni framework ambayo itakupa kila jibu ambalo unalitaka. Kwa mfano, kama tangazo limeweza kufikia watu wachache and then impression iko juu sana, tangazo limeonekana mara nyingi, watu walio click wako wengi sana, lakini hakuna conversion ambayo imeweza kutokea. Hii inanipa direct kwamba nikaangalia funnel yangu inafanyaje kazi, kwa sababu kama watu wameshaliona tangazo wengi, watu wameclick wengi, kwa nini hawajafika ile location ambayo nilikuwa nataka waweze kufika? Kama ni kwenye form, kama ni kwenye landing page, ama ni website, kwa nini hawajaweza kufika? Nitaangalia funnel. And then kitu kingine ambacho nitakiangalia pia hapa, nitakuja nitaangalia relationship kati ya ad creative na kitu ambacho nimekiweka kwa ndani. Kwa mfano, let's say mimi nauza dawa, and then kwenye ad creative ambayo imekuwa presented kwa audience inazungumzia kitu tofauti, like a trap fulani hivi ambayo mtu atashawishika kwa ajili ya kuweza kubofya, and then akija kwenye landing page atakutana na kitu kingine tofauti. Naionaga sana watu wengi wanafanya hivyo kwamba ndaweka bei ndogo pale kwenye tangazo, and then watu wakija inbox ndio nitawapa bei zingine halisi. Ni vitu ambavyo vitakuchelewesha sana kwa sababu utakuwa umetengeneza vitu viwili tofauti. Mtu atakuja kule akijua kwamba okay, let's say cost ni hii hapa, ama product ni hii hapa, ama whatever kitu ambacho amekifuata ndio hiki hapa, and then anakuja kwenye hiyo sehemu yako anakutana na vitu tofauti kabisa. Hii inakuwa ni red flag tayari kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, that's why conversion haijatokea. Lakini pia nikiona kwamba account zime reach nyingi sana, impression iko chini na link clicks pia ziko chini, lazima nistuke kwamba hapa ad creative yangu haifanyi kazi vizuri, kwa sababu ingekuwa inafanya kazi vizuri ningeona link clicks nyingi, ningeona impression iko juu, hata reach pia ningeona iko juu zaidi, kwa sababu the more tangazo linavyokuwa attractive, the more tangazo linavyokuwa linavutia zaidi, ndivyo hivyo ambavyo Instagram na Facebook na wenyewe wanakuwa wanalipush zaidi. Kwa hiyo the moment imeonekana tangazo lako haliko sawa, watalibania wao pia kwa ajili ya kuweza kulinda maslahi pia ya watumiaji wa kawaida. As you know kwamba Facebook wanathamini zaidi watu ambao wanatumia account wale wa kawaida kuliko hata wewe ambaye una spend millions of dollar kwenye matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram, kwa sababu wanaamini kwamba wale watumiaji wa kawaida ndio leo hii wananifanya mimi na wewe tunazungumza kwenye hii podcast, ndio wanafanya wewe na Facebook mnafanya hiyo business. Kwa maana hiyo, badala kukosekana kwa hao watu wa katikati, hii catalyst ambayo inakukutanisha wewe na Facebook, ndio kitu ambayo inaweza ikaharibu pia hiyo biashara yako na biashara pia ya Facebook pamoja na Instagram. That's why wanalinda sana watumiaji wale wa kawaida. Kwa hiyo the moment una wa distract wale watumiaji wa kawaida, ndivyo kwamba sasa wewe unataka kuwapotezea Facebook pamoja na Instagram sehemu yao ya kuweza kupata kipato, kwa sababu watu kuwepo kwenye ile mitandao ndio mtaji wao. Sasa kwa moment kama hiyo, ni lazima ukifanya matangazo ambayo hayako attract, yani hayavutii sana, yanakera, yanaboa, automatically tu ni kwamba tangazo lako litabaniwa, depends na reaction ya watu ambao wanakuwa wanafikiwa na hilo tangazo. Na hii yote itaamliwa na algorithm. Algorithm itakuwa inaangalia kwamba okay, tumelipeleka hili tangazo kwa watu 100, responding yao iko vipi?
Hawa watu wameweza ku take action gani kwenye hiki ambacho tumeweza kuwapelekea. And then ikionekana kwamba responding yao iko negative sana, labda wamekimbia wengi, hawaja view, hawajabofya, hawajafanyaje, naona kama okay, huenda hiki kitu kuna namna kina wakera. Na the more sasa wanavyokuwa wanaona kwamba wanapelekea watu wengi tangazo and then wanashindwa kurespond, ndio hivyo lazima waanze kulikazia kwamba hili tangazo kunaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana kuweza kuvizingatia ili uweze kufanya matangazo ambayo yatakuwa ni bora zaidi. Angalia reach, angalia impression, angalia link clicks and then angalia matokeo ya hiyo system yote inavyofanya kazi. Na hii ndio lengo ya hii podcast, kwa ajili ya kuweza kukupa kile ambacho kinaweza kukupeleka wewe ukafanya matangazo vizuri na ukapata matokeo ambayo ni mazuri katika hizi platforms za Instagram pamoja na Facebook. So kama unahisi hii podcast inaweza ikawa na msaada kwa ndugu, rafiki au jamaa, hakikisha basi unamsogezea hii podcast, lakini pia episode ya kesho huenda ikawa ndio mkombozi wako. Mimi naitwa Joram Tanzania.